Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Ni dakika 90 ambazo zitaenda kuweka historia kwa nchi ya Tanzania, kwa maana ya kwamba kupata nafasi ya kushiriki michuano ya mataifa Afrika AFCON ambayo itafanyika nchini Misri baada ya takriban unaweza kusema zaidi ya miaka 30 timu ya taifa ya Tanzania tumeweza kushindwa au kupata nafasi hiyo. Kushoto kwangu niko na Charles Abel, kulia kwangu niko na mwandishi nguli Edo Kumwembe. Atatupa tathmini yake maandalizi ambayo anafanya timu ya taifa ya Tanzania sasa hivi kuelekea kwenye kutafuta tiketi ya nafasi hiyo. Na alishuhudia mchezo wa mwisho ambao tulicheza pale Meseru pale nchini, lakini pia tulipata nafasi alipata nafasi ya kuwepo katika kamati ambayo inahamasisha sasa hivi timu ya taifa Tanzania kuweza kufanya vizuri au kuweza watu kuitikia, kuwa na mwitikio mkubwa, kuongezeka pale katika uwanja wa Taifa, kuipa nguvu. Edo Kumwembe, kwa tathmini yako, timu ya taifa Tanzania ina silaha moja tu ambayo inabidi mpige adui yake Uganda katika mchezo wa mwisho ambao watacheza Jumapili pale. Nafasi ya Tanzania kwenye kufuzu michuano hii ambayo itafanyika nchini Misri kule.
Kitu cha msingi zaidi ni kwa kwanza kabisa just to wish Uganda wa take it easy, kwa sababu hata wakifungwa wao wanashika namba moja. Si tu kwamba wamepita, lakini hata wakifungwa bado wanaendelea kuwa kwanza kwenye group. Kwa hiyo ukiangalia standard ya football kati ya Tanzania na Uganda, kitu maombi makubwa ya kwanza ni kwamba Waganda wa take it easy katika hiyo game, kwa sababu quality ya Uganda wanaweza wakapanga hata timu ya pili na ikacheza soka maridadi sana na wanaweza hata wakapata results. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pili, kitu cha msingi zaidi ni kwamba tunachokifanya sasa hivi kuhamasisha fans wajitokeze kwa wingi kushangilia, kuwatia wachezaji morali so as they can run twice ya vile ambavyo wamekuwa wakikimbia katika game zao, katika klabu zao, katika mechi zilizopita za national team. Kwa hiyo hiyo ina encourage sana kwa sababu I know hata Simba imekuwa ikipata results kwa sababu mashabiki wanajaa sana, wanashangilia sana timu yao na wanaamini. Ujue once vitu hivi ukitaka kuifanya, kitu cha msingi cha kwanza it's just to make beliefs kwa players kwamba they can do it, fans, na vile vile tunacheza na timu ambayo haina cha kupoteza as I said, ila kama na wao walikuwa wanataka results, I think mechi ingekuwa much more tough kwa Taifa Stars kuliko ambavyo naitazamia itakavyokuwa hapo.
Ni mchezo wa aina gani kwa dakika 90, kwa maana kwamba jinsi tutakavyokuwa?
It should be so tricky kwa kocha Amunike kwa sababu hakuna mechi ambayo alicheza katika tricky nzuri na ikakubali kama alivyocheza away dhidi ya Uganda, kwa maana ya kwamba timu ilikaa sana nyuma, ilikaa sana nyuma timu, na kwa namna moja au nyingine tuligreed ile 0-0 results kwa sababu plan ya kocha alijua kabisa wajamaa wametuzidi. Hasa mechi hii tunaocheza kesho ni kwamba hata tukikaa nyuma haitatusaidia because we need to score. Kwa hiyo inabidi waigawanye game kama ilivyokuwa game, kwa mfano nazidi tu kutolea mfano wa Simba, kama ilivyokuwa game kati ya Simba na Vita kwamba ukikaa nyuma mechi inaisha sare au uendi. Inabidi ufunguke uende mbele, lakini vile vile una create chances kwa opponent kupita katika zone yako vile vile kiurahisi. Kwa hiyo ni game ambayo inabidi tufanye kazi zote mbili, attacking na vile vile kujilinda tu vizuri, kwa sababu kuna wakina Faruku Mia kule. Kama wakicheza katika ubora wao, kama tukipishana nao 2 against 2, 3 against 3, ni watu hatari mno, na overall na football ya Uganda kama alivyokuwa anazungumza. Kwa hiyo ninachotaka ni kwamba timu hiyo nzuri sana katika, maana watu wanazungumzia to score, to score, to score. Vipi kuwazuia Waganda? That should be so tricky kwa kocha, ndio tutamuona sasa kocha mbinu zake katika kwenda mbele na katika kurudi nyuma.
Ndio. Kwa nafasi yako, kamati yenu sasa, waambie kitu wa Tanzania kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili.
Unajua at the end of the day wanabakia wachezaji 11, kocha na mbinu zake. Sisi tunachofanya ni kujaribu kuleta wachezaji wengi sana au kuleta mashabiki wengi uwanjani ambao ni mchezaji wa 12, lakini asija kudanganya mtu, that's just a role. Role kubwa wanayo wachezaji. Sisi tunafanya kazi za nani, za kupiga debe tu kwa fans waende uwanjani kushangilia timu yao, lakini wenye kazi yao hasa ndio hao wakina Samatta, wakina Bocco, wakina Msuva, wakina Aishi, that's it. Kwa hiyo role kubwa wanao wachezaji. Sisi role yetu kupeleka mashabiki uwanjani but not to play the game itself.
Asante sana.
Hiyo ni tathmini fupi ya mchambuzi au mwandishi nguli Edo Kumwembe akielezea mchezo huo utakavyokuwa na jinsi mwalimu anabidi afanye nini na nafasi yao wao kuweza kuita spectators, mashabiki katika mchezo huo wa Jumapili. Ni nafasi kwa Tanzania, ni nafasi nyingine au unaweza kusema ni nafasi nadra kabisa kwa timu ya taifa Tanzania. Lakini kushoto kwangu niko na Chazabel ambaye pia yuko naye ngadu kwa ngadu, unaweza ukasema hivyo. Yani hatua kwa hatua akifuatilia timu hii, akichambua, akiandika stori zake, anapata bahati pia kufanya interview na wachezaji, viongozi pamoja na mwalimu. Chaz, timu ya taifa kwa sasa hivi unaweza kusema ni silaha moja kwenye mchezo mmoja dhidi ya Uganda. Nafasi ya Tanzania kwenye mchezo huo, na pia unaweza ukawa mchezo wa aina gani?
Ya, ni mchezo mgumu kwa sababu tunakutana na Uganda ambayo ni timu yenye wachezaji wa daraja la juu. Ni timu ambayo si tu wachezaji wanaocheza soka la kulipwa nje, kwa sababu katika kikosi chao wachezaji 24, wachezaji 15 wanacheza katika ligi za nje, lakini wachezaji 9 wanacheza katika ligi ya nyumbani. Lakini hata hao wanaocheza nyumbani ni wachezaji ambao wamepevuka kiakili na ni wachezaji ambao wana mtazamo chanya wa mpira wa miguu. Kwa hiyo si tunakutana na timu ambayo ina wachezaji ambao tunasema wamepevuka. Kwa hiyo ni mechi ngumu, na ukizingatia Tanzania anakabiliana na presha mbili, kwa sababu kwanza, presha ya kwanza, mara nyingi tumekuwa na rekodi isiyoridhisha kwa timu yetu na mechi za mwisho hasa kama za namna hii. Nakumbuka mwaka 2007 tulishawahi kukwama dhidi ya Msumbiji katika uwanja wa nyumbani. Msumbiji ambayo ilikuwa haina cha kupoteza kama ilivyokuwa kwa Uganda, wakatulaza mapema. Nakumbuka bao ilikuwa dakika takriban ya 12 tikotiko. Kwa hiyo ni mchezo ambao Tanzania ina mtihani mkubwa, lakini ni wachezaji kujituma. Mechi za namna hii wakati mwingine mbinu si kitu kikubwa sana, kinachohitajika ni ile hali ya kujitolea kwa wachezaji, kwa sababu unapotaka kucheza kwa mbinu ni mechi ambazo ni aina ya mechi ambazo labda unakuwa na nafasi ya kujipanga upya pindi matokeo yasipokuwa mazuri. Lakini mechi hizi zinahitaji zaidi kujitolea, kwa sababu unaweza ukasema ucheze kwa mbinu na mpinzani wako akuzidi, kama umeshindwa haujajitoa ndani ya uwanja bado isisaidie. Kwa hiyo ni mechi ambazo zinahitaji kujitoa kwa wachezaji dakika zote 90, watambue mzigo mkubwa ambao upo. Wasiwasi wangu ni mmoja kwamba inawezekana pia tukasumbuliwa na pressure ya matokeo ya Cape Verde pamoja na Lesotho, kwa sababu ukiangalia tofauti ya point kati yetu na timu ambazo tupo nazo tunazogombea nafasi, tuko sawa na Lesotho ambaye ana advantage ya kwenda kwa kuwa na uwiano mzuri wa matokeo baina yetu. Kwa hiyo kama atamfunga Cape Verde ugenini atakuwa ameenda, hata kama sisi tutapata matokeo. Kwa hiyo inawezekana tukapambana tukapata matokeo ndani ya uwanja, lakini labda matokeo ambayo tutayapata naweza akaishawishi Cape Verde kutotumia nguvu kubwa na hivyo kumruhusu Lesotho apate matokeo. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo wakati mwingine linaweza likasaidia wachezaji, likaathiri wachezaji wetu kisaikolojia, ingawa nimefurahi kuona kwamba katika miongoni mwa maandalizi ambayo timu imeyafanya, mtaalamu wa saikolojia Dr. Chris Mauki amekaa na wachezaji. Hii inasaidia kidogo kuwatengeneza na kuweka sawa kuelekea mchezo huu ambao unakwenda. Uganda sio kwamba wafungiki. Uganda ni timu ambayo inaweza ikafungika, kwa sababu tuliona katika mchezo wa kwanza ambao Tanzania ilicheza na kule Namboole Kampala, Tanzania ni timu ambayo ilitengeneza nafasi nzuri kulinganisha na wao Waganda. Waganda walimiliki mpira kwa muda mrefu, lakini tulifanikiwa kuziba njia zao na sisi tulipata nafasi nzuri hasa ile ambayo ilipotezwa na Mbwana Samatta. Kwa hiyo ni jambo la msingi ni kuziba njia zao, na wanakuambia siku zote usihangaike kupambana na mbu, pambana na mazalia ya mbu. Mimi nadhani tunamtazama zaidi Faruku Mia kama mchezaji atishie Uganda, lakini kuna watu ambao wanamfanya Faruku Mia acheze, watu kama kina Khalid Aucho ambaye anacheza soka la kulipwa India. Kuna watu kama kina Dennis Iguma, ni watu ambao wanaweza wakavunja safu ya kiungo. Kuna mtu kama Moses Waiswa ambaye ndio alikuwa nyota wa mchezo katika mchezo wa kwanza kule tulicheza Uganda. Hao ni aina ya watu ambao wanamfanya Faruku Mia acheze. Kwa hiyo kama tutaweza kuziba njia za watu kufanya wanalolitaka, uwezekano wa kumdhibiti Faruku Mia utakuwepo. Na kumbuke kwamba ni mechi ambayo inakutanisha striker bora na golikipa bora. Unajua nguvu kubwa ya Uganda kwa sasa ipo kwa golikipa wao Dennis Onyango. Uganda wamepata matokeo katika mechi 4 ambazo katika mechi tatu, katika mechi tano walizocheza, katika mechi tano ambazo wamecheza mpaka sasa hivi, ushindi waliopata katika michezo minne umetokana na ubora wa Dennis Onyango, kwa sababu walipata matokeo, lakini Dennis Onyango alifanya kazi kubwa kufanya zile, yani kuokoa mashambulizi ambayo katika hali ya kawaida yanaonekana kuwa mabao. Kwa hiyo ni kipimo kikubwa kwetu, lakini naamini pia kasi ya watu kama kina Mbwana Samatta, kina Thomas Ulimwengu, Simon Msuva na uwezo wao wa kulazimisha mabeki wa timu pinzani kutopanda juu inaweza ikawa silaha kwetu kupata ushindi dhidi ya Uganda.
Umetaja takriban wachezaji 5 na unaweza kusema 8 mpaka 10 ambao wanacheza timu ya taifa, na ukiweza kuangalia tuna wachezaji wengi sana ambao sasa hivi unaweza kusema orodha ya wachezaji wengi ambao wanacheza nje kama wakina Mbwana Samatta, Simon Msuva, Faridi Musa, Chilunda, Shiza Kichuya, nafasi yao sasa, mchango wao kwenye mchezo huu, na tulikuwa tupiga kelele nyingi sana wachezaji wa Tanzania waweze kutoka wakacheza soka la nje. Kuna mchezo kama huu muhimu ambao tunahitaji matokeo, nafasi ya wachezaji ambao wanacheza nje.
Na ndio maana hata ukitazama mwalimu ametoa nafasi kubwa sana kwa wachezaji wanaocheza nje, hata pamoja na kwamba inaonekana wengi au baadhi hawapati ile nafasi kubwa ya kucheza, kwa sababu hao ni wachezaji ambao tunaamini wanapata maandalizi mazuri na wanajengwa vizuri katika kucheza mechi zenye tension na zenye pressure kama hizi. Sasa unajua katika hali ya kawaida wachezaji wetu wengi ambao wanacheza katika ligi ya nyumbani wanaweza wakawa wanafanya vizuri katika ligi yetu, lakini aina ya mazingira wanakotoka, uwezo wa kucheza mechi za ushindani, na tunaona pindi wanapocheza dhidi ya hizi timu kubwa huwaga hawafanyi vizuri. Kwa hiyo ni swala la mentality, akili na fikra za wachezaji na utulivu wao ndio ambao unaweza kuwa nafasi kubwa. Mimi naamini kwamba ni wachezaji ambao wanaweza kutusaidia katika mchezo huu kwa sababu wanatoka katika mazingira ambayo wanapata huduma nyingi, wanaandaliwa vizuri katika kukabiliana na mazingira mengi. Wanaandaliwa vizuri ndani ya uwanja kwa maana kiufundi, kimbinu pamoja na ufiti wa mwili, lakini pia wanaandaliwa hata kiakili, kujengwa kisaikolojia, kuweza kucheza mechi ambazo zina mazingira tofauti pamoja na pressure tofauti. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, uwepo wa idadi kubwa ya wachezaji wanaocheza soka nje ya kulipwa una nafasi kubwa sana ya kuamua mechi, na ndio maana hata ukitazama katika vyombo mbalimbali vya Uganda vya habari pamoja na mitandao yao, wamekuwa wakiwazungumzia zaidi hao wachezaji wetu wa Tanzania ambao wanacheza nje, na wanaonekana wengi wanamzungumzia zaidi Mbwana Samatta. Kwa hiyo inatoa ishara gani? Kwamba ni mchezaji ambaye unaona kabisa mpaka unafika nje ni kwamba ni mchezaji ambaye umepambana, umevuka milima na mabonde. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa upande wangu linanifurahisha. Na hata ukiangalia mazingira ambayo wachezaji wengi wanacheza ligi ya Uganda hawachezi katika zile ligi ngumu kulinganisha na wachezaji wetu wanaocheza soka nje. Ukiangalia mtu kama kina Dennis Iguma wanacheza ligi ya Iraki. Lakini sisi tuna watu ambao wanacheza ligi ya Misri ambao tunaamini ni moja ya ligi bora duniani, sio tu Afrika, ni moja ya ligi bora duniani. Umeona watu kina Shiza Kichuya, kina Himid Mao, tuna kina Thomas Ulimwengu wanacheza ligi ya Algeria, ligi ambayo ni moja ya ligi shindani. Kwa hiyo ni jambo ambalo lina faida kwa upande wetu.
Labda ukipata kwa haraka haraka upata nafasi ya kukutana na mwalimu au akakwambia umsaidie kufanya rotation ya wachezaji 11 ambao wataanza kikosi hicho kwa haraka haraka, namba 1 mpaka 11.
Namba 1 Aishi Manula, namba 2 Hassan Kesi Ramazani, namba 3 acheze Erasto Nyoni, namba 4 acheze Aggrey Morris, namba 5 acheze Kevin Yondani, namba 6 acheze Himid Mao, winga kulia acheze Simon Msuva, namba 8 acheze Faisal Salum, namba 9 acheze Mbwana Samatta, namba 10 acheze Shaban Idi Chilunda na namba 11 acheze Thomas Ulimwengu.
Asante sana. Hiyo ni tathmini ya Charles Abel, nadhani tumemsikia ameelezea kuelekea mchezo huo, lakini pia tumemsikia mwandishi au mchambuzi wa masuala ya soka Edo Kumwembe, naye ameelezea tathmini yake mchezo huo jinsi utakavyokuwa na expectation zake kuelekea kuna mchezo huo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, akisema ni nafasi moja tu ambayo tumebaki nayo ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki michuano hiyo mikubwa Afrika. Lakini pia sio peke yao, kulia kwangu niko na mwandishi au unaweza kusema mtu ambaye anafuatilia masuala ya soka siku nyingi sana, katibu wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania TFF Angetile Hosea, naye walau dakika chache atatuelezea tathmini yake mchezo jinsi utakavyokuwa na atakavyoona nafasi ya timu ya taifa Tanzania kwenye michuano hiyo. Bosi Ngeta Angetile Hosea, karibu sana. Nafasi yako mchezo huo timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, dakika 90 utakuwa ni mchezo wa aina gani na nafasi ya wenyeji timu ya taifa ya Tanzania?
Nadhani hii mechi imekuja wakati mzuri sana, wakati ambao wachezaji wameshakutana karibuni katika mechi 5 sasa. Kwa hiyo tunategemea kwamba wameelewana vizuri, yale matatizo yalikuwa mwanzoni yaliyosababisha tusipate matokeo mazuri, nadhani sasa wachezaji wameshaanza kuelewana vizuri pale mbele. Samatta, Boko na Chilunda alionyesha uwezo mzuri sana kwenye mechi iliyopita. Na hapa katikati Nyoni amerudi. Nadhani katika mechi ya Jumapili ushindi ni lazima tu, na ukiangalia wale wenzetu kule watakuwa wanapigana na wenyewe, yeyote ashinde. Na Cape Verde wako vizuri, kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kuqualify mechi ya Jumapili.
Mchezo wa mwisho ambao tulicheza ugenini, mwalimu Emmanuel Amunike alilaumiwa au kana kwamba watu walisema rotation ya kikosi cha kwanza hakikuwa kizuri na tulicheza kwa kudefend sana, lakini walau sisi tulikuwa tunataka point. Kuna mchezo huu aingie na plani gani au aingie na malengo gani?
Yeah, unajua kudefend huwezi ukaacha, ni kitu kikubwa sana kwenye mpira. Ukiruhusu mabao uanze kutafuta kusawazisha ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo hata ukicheza ukiwa una defend lakini una plan ya kushambulia ni strategy nzuri pia. Kwa hiyo siwezi kusema a defend, lakini ni moja ya kazi ambazo anatakiwa afanye kesho, kwa sababu tukiruhusu bao tutakuwa tuna mlima mrefu sana wa kupanda. Kwa kitu cha kwanza ni kudefend, lakini kitu cha pili ni kwenda mbele kwa pamoja kujaribu kupata bao na kurudi kwa pamoja, kwa sababu tukicheza pamoja maanake tunaweza tukautafuta mpira pamoja, na tunapopata mpira tunakuwa wengi sehemu moja, hatuwezi kupoteza kirahisi. Kwa hiyo nadhani siwezi kusema defend, lakini na siwezi kusema wa attack waache kudefend, vyote viende pamoja ili tupate results tunazotaka.
Labda unapata bahati ya kukutana na mwalimu masaa mawili kabla mchezo, umsaidie lineup yake. Ungependa lineup wachezaji 11 waanze ni nani na nani kuanzia 1 mpaka 11?
Anyway, kwa sababu unakuwa hujui mazoezini huko mambo yamekwendaje. Kocha mazoezini anakuwa amejaribu kutafuta partnership nzuri ya kumwezesha kushinda, pengine akaona haiendi vizuri. Kwa hiyo mpaka jana atakuwa ameona timu nzuri, lakini katika zile nafasi za kawaida unajua kuna kesi, unajua kuna namba 2, unajua kuna Sonso kama namba 3, na unajua kuna Gadiel namba 11, unajua nataja kikosi chake, unajua kuna nani katikati hapa
Kesi kwa maana namba 2, namba 3. Ndio. Ndio. Mudathi, Imidi.
kwenye ngome, najua hiyo ndani simpi nafasi pale, nampa Erasto, nampa Agrey, lakini kwenye midfield nampa Mudathir, amekuwa anacheza attacking midfield nzuri tu, na mechi hapa tuliona alivyofanya vizuri, alivyotoa pasi ya bao la pili.
Kuna hiyo ndani. Ndio. Erasto, Agrey. Ndio.
Lakini kuna Msuva na kuna Samata. Mtu ambaye ningependa kuona anaingia kwenye timu hii ni huyu kijana Zaid ambaye ameenda Misri. Ni kijana ambaye kwa timu ambayo inataka isipoteze mpira tunafaa kuwa naye kama wing ya kushoto, kwa maana ya kuongeza wingi kwenye midfield.
Asante sana boss.
All right.
Hizo ni tathmini fupi ya watu watatu ambao wameweza kuelezea tathmini yao. Awali tulianza na Edo Kumwembe, baadaye tukafuata Chazabel na huyu ni Angetile Hosea naye ameelezea tathmini yake. Mimi ni Tobias Sebastian. Tutaendelea kukujuza mengi mengineyo ambayo yatakuja na baada ya mchezo dhidi ya timu taifa ya Tanzania wakiwa wenyeji wakicheza dhidi ya timu taifa ya Uganda The Cranes pale tarehe 24 siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa. Mimi ni Tobias Sebastian, endelea kufuatilia MCL Digital.